Kutokuongeza muda wangu wa mkataba mara tu mkataba huu nilionao sasa hivi utakapoisha na kufikia ukomo wake. Mkataba nilionao unaisha tarehe 31 mwezi Mei mwaka 2019. Utaona kwamba ni takriban miezi 17 kabla mkataba wangu haujaisha, lakini tumeamua kwamba mchakato huu wa kumtafuta mrithi wangu uweze kuanza. Ni sera ya benki kwamba mrithi wa mkurugenzi mtendaji unatakiwa mchakato wake uanze miezi 18 kabla ya mkataba wa yule aliyepo kuisha. Kwa hiyo mchakato ambao utaanzwa na bodi ambao watauanza mwezi huu wa Januari 2018 unaendana sambamba kabisa na mchakato unaotakiwa kwenye sera yetu. Kwa nini ni muda mrefu unahitajika? Ni kwa sababu licha ya kwamba tuna mpango wa kurithishana, succession plan hapa benki, maanake tumeandaa watu, tuna wakurugenzi, timu yetu ni timu strong sana. Tuna wakurugenzi tukijumlisha na wamatawi takriban 25. Na wote hawa ni watu wenye uwezo mkubwa na tumefanya nao kazi na tumewajenga management, mimi mwenyewe na bodi zote zilizokuwepo zimekuwa zinajaribu kujenga skills na competences za hawa watu. Hii timu ambayo ni ya juu ya uongozi wa benki iweze kushika nafasi ya mkurugenzi mtendaji pamoja na nafasi za manaibu wakurugenzi watendaji. Lakini inaonekana kwamba licha ya kwamba tumejenga mpango huo wa kurithishana, inakuwa vizuri zaidi kushirikisha watu wengine pia walio nje na walio ndani ili kuweza kupata mtu ambaye ni the best in the market. Mi naamini wale ambao tumewajenga na ambao tunawatarajia watajitokeza na I'm sure tutalazimisha wajitokeze ili washinde, na wakishinda itakuwa kwangu mimi ni faraja kubwa kwamba kweli tumejenga watu na wale watu wana imani, wanajiamini na wanaweza wakashika nafasi hii. Kwa hiyo nafasi hii kwa ujumla, ndio sababu nilikuwa mimi sina wasiwasi kwamba hata leo hii nikiwa hujui mapenzi ya Mungu yakoje, lakini kuna watu ambao wako tayari kushika nafasi hii hapa ndani. Lakini kama nilivyosema, mchakato ambao unaanzwa ni wa kujumuisha wale ambao tumewatengeneza humu ndani, hata wale ambao hatujawafikisha kwenye level ile ambayo inastahili, lakini tutawapa fursa pia wote waweze kushiriki mara tu tangazo litakapotoka kuhusiana na mchakato huu, ambapo litatolewa na kampuni moja ambayo ni ya kitaalamu, wataalamu wanaitwa Korn Ferry. Watakapotoa tangazo hilo, basi tutaomba na wale ambao tutawabonyeza bonyeza, tutawalazimisha wafanye, kwa sababu tunajua kuna watu wengine ambao ni modest, wanasema acha tu nitaonekana, lakini kusema kweli lazima nao apply. Na niseme hivi kwamba nafasi hii ya ukurugenzi wa benki ya CRDB, mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB lazima iwe ishikiliwe na Mtanzania. Tuna bahati kwamba katika kanuni zetu, katiba yetu ya benki imesema wazi kwamba nafasi ya mkurugenzi mtendaji itashikwa na Mtanzania. Sasa Watanzania wengi sidhani kama kuna wenye uwezo zaidi ya hawa nilionao hapa, lakini wanaweza wakawa wamejificha ficha huko. Kwa hiyo tutawaomba pia Watanzania wasikilize wote waweze kuomba nafasi hiyo ili washindanishwe na wale walio humu ndani. Na niseme hivi kwamba pamoja na wengi watajiuliza hapa kwa nini nimefanya mapema, hata hiyo sera yetu ya kwamba ni miezi 18, ni kwamba mtu anapoondoka kwa ghafla kunakuwa na hisia mbalimbali au dhana inakuwa tofauti, inaweza ikawa potofu kwa watu wengine, wakafikiria kwamba huyu mtu anaondoka kwa sababu kuna matatizo au pengine huyu mtu amepata green pasture au whatever. Lakini kusema kweli tunataka kuonyesha kwamba tunaandaa mrithi, na yule mrithi atakayechukua atapata nafasi pia ya kukaa na mkurugenzi ambaye yupo ili waweze kukabidhiana vizuri na kuonyeshana mikakati na kadhalika. Lakini hata katika kurenew mkataba wangu kwa mara ya mwisho, mimi nilisema kwamba siwezi kuacha benki kwa mkurugenzi mpya Bila kumkabidhi mpango mkakati wa kipindi ambacho anachukua. Sasa kipindi cha mwaka jana tumekuwa tunatengeneza mpango mkakati, strategic plan ya benki, na bahati nzuri nashukuru Mungu kwamba tumeweza kukamilisha strategic plan ambayo itachukua benki kati ya mwaka 2018, mwaka unaokuja, hadi mwaka 2022. Kwa hiyo kusema kwetu, tunapompata mkurugenzi mpya, tunachofanya tunamkabidhi a blueprint, tunamkabidhi strategy kwamba hii strategy hii ndio unaanzia hapa. Huko mbele unaweza ukaamua kubadilisha kutokana na maono yako, lakini una mahali pa kuanzia. Kwa hiyo strategy, na maana ya strategy kwamba kuna activities zote ambazo zinatakiwa zifanyike mpaka mwaka 2022 ili benki iendelee kuwa benki inayoongoza katika